Yeah, mimi naweza nikasema kwanza, mimi nimefurahi sana kusikia Wakazi ananikubali ndani ya Tanzania, mimi ni mchekeshaji bora kwake. So na ile clip nimeiona na ilikuwa gumzo kidogo, maana alikuwa anasema Tanzania hakuna wachekeshaji. Wakamuuliza, kwa hiyo ina maana hakuna hata mmoja mchekeshaji? Akasema wapo, akataja Punchline huwa anakujaga na ameniona mimi ndo ananikubali, niko vizuri, na wengine wapo nawaona, sio mimi peke yangu, lakini imekuwa kama mimi ndo nimetajwa. So mimi nimefurahi kwa hilo. So kwa sababu kusikia hivyo. Kingine, mimi nimetoka Punchline, na Punchline sio ya mtu mmoja, ni ya watu wengi wengi wengi. Kama mtu ana kipaji anaruhusiwa kuja pale kufanya, ile ni platform ya kila mtu. So mimi nimefurahi kuwa mmoja wa Punchline na kipaji changu kimeonekana pale Punchline. Kingine kuhusu watu wanasema kwamba bwana, na kazi yangu nzuri, watu wanaipenda, lakini siko viral na watu wengine. Sijajipata. Watu wanasema sijajipata. So mimi mwenyewe kama nyinyi, mimi mwenyewe sielewi kama nyinyi hamuelewi. So siwezi kusema kwamba kwa nini, na sina upeo huu wa kujua kwa nini. Kwa sababu kama kazi nzuri watu wanaiona na wananiambia unafanya vizuri, kazi yako kubwa, so kwa nini unastaki? Na mimi mwenyewe nashangaa kwa nini nastaki, ila mimi naamini wakati wa Mungu ni sahihi. Mungu bado hajaandika kwenye daftari lake account book. So nadhani akiandika sasa, akiamua mwenyewe Sagodi, basi jambo litakuwa sawa na litaonekana kwa watu wengi. So nawekeza kwenye kazi na nyewe mnaona mwaka 2024 huu nadhani tutaona mengi kwa uwezo wa Mungu. So tutatoa vipaji vingi, tutaandaa open mic za Uswahilini. Mimi nimetoka Mbagala, kuna watoto wengi sana wako vizuri, wako vizuri wengi sana kwenye stand up comedy. Kwa hiyo nadhani tutawachukua kule Uswahilini, Temeke, wapi wapi, Buza huko. Then tutawachukua, tutawaboresha, tutawapeleka Panchi pale wakawekwe vizuri kama mimi nilivyokuwa. So na imani mwaka 2024 kuna vitu vingi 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 tutavionyesha. Kingine, kwa watu wengine walikuwa wananiuliza, bwana Pepe, mbona tukuoni kwenye mitandao? So kaa tayari kupata vitu vizuri kwenye Instagram yangu dogo_Pepe Comedian, Dogo Pepe Comedian kwenye Instagram ni follow, na Pepe TV. Kuna series ambazo nazituma kule, kuna Baba Vijacho, kuna hii Mjumbe Kijumbe, kuna nyingi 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 zinakuja. So naomba unifollow, naomba unifollow, tuwe pamoja. Na bila wewe hakuna Pepe, bila wewe hakuna chochote ambacho naweza nikakionyesha kikaonekana. So we ni muhimu sana kwangu shabiki. So naomba kampani yako, naomba unipe moyo wa kunifollow na kuwa pamoja na mimi. So sina kingine cha ziada zaidi hapo. Asante sana.